Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mja anapoingizwa kaburini hupata mtihani wa mwisho. Yani tusione kwamba mtu akitoka hapa duniani ndio ashafunga mitihani. Kuna mtihani mmoja hubakia na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa hiya akhiru fitnatin tu'radu ala almu'min, na ndio fitna ya mwisho mja anayopitia akiwa ndani ya kaburi, na mtihani wa mwisho. Baada ya mtihani mja yupumzika na kupata khairi. Mtihani yenyewe ni kwamba mja ataulizwa akiwa ndani ya kaburi kama ilivyokuja katika Sunan an-Nasai, akhiru fitnatin tu'radu ala almu'min, fitna ya mwisho ambaye mu'min atapata ni akiwa ndani ya kaburi lake, na baada ya hapo ni mu'min atakuwa katika neema za akhira. Mtihani yenyewe ni mtu kuulizwa maswali, ataulizwa man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk, nani mola wako, wewe ulikuwa katika dini gani, na wewe ulikuwa ni mfuasi wa nani, mtume wako alikuwa ni nani. Mu'min Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwezesha, atasema Rabbi Allah, dini al-Islam wa nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zimekuja haya maswali matatu. Wengine huongeza qibla yako, lakini haya yote haijathubutu. Yalikuja sahih ni haya maswali matatu. Sasa mu'min hii maswali haya yanapoulizwa itakuwa ni mtihani kwake, lakini Mwenyezi Mungu atamwezesha yule aliyejaliwa kwamba Mwenyezi Mungu atamwezesha. Kuna wengine watashindwa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuwa katika mazishi, katika alipozika masahaba, kama ilivyokuja katika hadithi al-Bara ibn Azib, mmoja katika masahaba alipomzika, masahaba wakawa wamemzunguka, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu akiwaambia waja Mwenyezi Mungu, enyi waumini, jilindeni na fitna hizi za kaburi na adhabu za kaburi, muombeni Allah awalinde kutokana na haya, istaidhu billahi min adhabil qabr. Kwa hivyo hii ndio fitna ya mwisho.